Katika kipindi hichi cha corona, kila msanii anajaribu kutengeneza idea ambayo itampatia fedha akiwa katika hali ya karantini. Diamond ni mjanja sana katika msanii ambaye anaumiza kichwa katika upande wa kutafuta hela, basi ni Diamond. Na ukiangalia ni msanii ambaye ana show nyingi, ameingia hasara sana katika kipindi hichi cha corona. Sasa Diamond anatafuta njia ya kupiga hela huku akiwa karantini. Idea aliyoitoa ni nzuri sana. Hii nyimbo inaitwa Quarantine, nyimbo ambayo leo ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya YouTube, hata katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare. Nyimbo hii ni WCB nzima, yani kamati nzima ya WCB imeweza kuhusika, wasanii wake wote wamo ndani ya ngoma hii. Ngoma iko slow, imeenda vizuri sana hii ngoma. Sasa ukiangalia hii ngoma ni sawa sawa na ngoma ya Rostam. Ujue idea ya Rostam ni idea ambayo watu wengi wameipenda na wasanii wengi wamekuwa wakiiga idea hii. Ukiangalia Minimas pia ameweza kuiga idea hii ya Rostam, na ukiangalia Diamond Platnumz pia ameiga. Rostam wamezidi kufanya vizuri na nyimbo yao imekuwa kubwa, na hata hii nategemea kwamba nyimbo hii itakuwa kubwa kwa sababu Diamond ni kila siku anazidi kubadilisha tasnia ya Bongo Flava. Sasa ukiangalia location ya nyimbo hii ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mwanzo mpaka mwisho ni nyumbani kwa Diamond Platnumz, na wamevaa simple tu. Sasa ukiangalia nyimbo hii, director ni Kenny, alafu producer ni Zombie au S2 Kiss ambaye mara nyingi anapenda kumtumia Liza. Mara nyingi ngoma za hit song au ngoma za mabiti makubwa huwa haziwezi, mara nyingi anakuwa anatumia ngoma za slow slow. Kwa hiyo hii ngoma produce S2 Kiss aka Zombie. Kwa hiyo ngoma iko vizuri. Sasa ukiangalia ngoma hii, msanii kama MBOSSO amejaribu kuenda na biti lakini imemshinda wakati fulani, kwa sababu MBOSSO tunajua kwamba mara nyingi anaimba nyimbo za mahadhi, nyimbo zake za mahadhi. Sasa humu atakiwa aflow na biti kubwa, imemshinda. Amejitahidi lakini kuna upande fulani imemshinda. Hebu sikiliza hii ngoma vizuri zaidi, utaweza kuona wakati fulani MBOSSO anajitahidi kufikia ile tune ya juu kabisa, lakini ameipatia, lakini unahisi kwamba amepata tabu sana kuweza kuipata ile tune ya juu. Pia kuna mdada huyu anaitwa Zuchu amezidi kufanya vizuri sana katika ngoma hii. Sasa Diamond, unajua Diamond ni Mnyamwezi na dada huyu anazidi kumfanyisha kuwa Mnyamwezi, hata mavazi yake sasa hivi ya Kinyamwezi Nyamwezi tu anaenda, na amefanya vizuri, ameflow, ameingia vizuri humu ndani. Pia kuna clip fulani ya Mose Iyobo anaonekana na flow pale chooni. Ile clip imetengenezwa mwaka 2018, ikimaanisha kwamba kuna clip nyingine sio za sasa, ni clip zamani ambazo wamezunganisha ili kuleta utofauti na kuleta kitu kizuri zaidi. Pia ukiangalia RAYVANNY alikuwemo ndani ya ngoma hii. RAYVANNY alikuwa upande wa jikoni, kwa sababu nimekwambia location nzima iko katika nyumba ya Diamond Platnumz. RAYVANNY alikuwa sehemu ya jikoni akionyesha akicheza na vijiko vile. Imekuja biti nzuri, sound nzuri, lakini sasa kuna wakati imekosewa kidogo kwa sababu biti linaendelea kuliza vijiko wakati RAYVANNY na kina Mose Iyobo wao wameshaacha kuliza vijiko. Kuona kwamba kidogo imeenda imewacheza hapa, lakini bado ngoma imeenda kuwa vizuri sana hii ngoma. Sasa ukiangalia mwanzo mpaka mwisho wa hii ngoma ni ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz. Na ukiangalia kuna peji nyingine ni zamani sana ambazo zimeaktiwa, lakini ngoma imezidi kufanya vizuri. Ujue siku zote kipindi cha karantini kuwa mtu ambaye unatengeneza vitu vizuri na watu wavipende ukiwa ndani kwako. Leo wasanii wanapata kazi kubwa sana kutafuta location, kwa sababu tunaambua ni social distance, kwa hiyo lazima kuwe na umbali fulani na serikali inakataa vikundi. Sasa utafanya nini na unataka pesa? Kwa hiyo ukitengeneza vitu kama hivi inakuwa ni manufaa zaidi kwako wewe na kwa watu ambao mashabiki wanaokufuatilia. Sasa kuna wakati fulani Diamond Platnumz ametuonyesha sehemu ya mavazi kwake, yani sehemu ambayo anaweka nguo, viatu na vitu vyote ambavyo anavitumia katika show na katika nyimbo zake. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anapenda hits na anapenda kufuatiliwa sana katika mitandao yake na katika peji mbalimbali. Ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya matukio kila kukicha, kila kukicha. Mwenyewe anasema kwamba anapotoa skendo Skendo inamsababisha yeye kuingiza pesa zaidi, haimshushi skendo, inaendelea kumingizia pesa zaidi. Kwa hiyo skendo inamkuza msanii, msanii anazidi kuwa mkubwa. Ushaona? Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi mziki unakuwa mkubwa kwa sababu ya wewe jinsi ya unavyotoa nyimbo. Humu ndani kuna Rayvanny, kuna Lava Lava, kuna MBOSSO, kuna Queen Darleen. Shona, hao ni baadhi ya mastaa ambao wamo ndani ya ngoma hii. Kuna Zuchu ambaye ni msanii mpya wa Diamond Platnumz. Shona, imezidi kufanya vizuri. Na ukiangalia kuna party fulani anajifu kwamba hii ni ngoma lakini pia inaleta ujumbe kwa jamii juu ya swala zima la kujilinda kutokana na ugonjwa wa corona. Pia msanii Diamond Platnumz amezidi kupromoti chumba chake kama unavyokiona, chumba chake ni kimejaa nguo, viatu, ni chumba kikubwa zaidi, amezidi kujipromote. Kwa hiyo hapo matangazo ya viatu anaweza akaingia nao mkataba akapiga hela. Kwa hiyo kila kitu ni ujanja, unatengeneza pesa ili upate watu ambao watakipenda kitu chako, na watu hao ufanye mkataba nao ili uweze kutoa matangazo ambao matangazo hayo yatakusaidia kutengeneza pesa. Pia ukiangalia kuna location fulani watu wanacheza game. Diamond ni mtu anayependa kucheza game sana. Ukiangalia hao ni madansa wake ambao wako wanacheza game. Na inaonyesha kwamba mara nyingi hawa wasanii huwa wanakutana nyumbani kwa Diamond Platnumz na wanafanya ngoma zao. Hii ukiangalia ni ngoma simple tu. Na ukiangalia hii ngoma hawajajiandaa wasanii kwamba leo kuna ngoma, hapana. Imekuja tutengeze kitu wakatoa. Na ukiangalia hawajaumiza kichwa sana, mistari, flow ile, hapana. Mtu anaambua tu MBOSSO tengeneza mstari, basi MBOSSO anatengeneza mstari na kitu kinakuwa vizuri. Sasa ni jambo zuri la kuiga kwa wasanii wadogo, kwani ni jambo ambalo halikosti pesa kubwa sana, kwa sababu location ni kwako mwenyewe, unatengeneza location. Pia wasanii ni wako mwenyewe. Diamond Platnumz hawa ni wasanii, ni madansa wake mwenyewe. Nyimbo imekuwa simple, nyimbo imekuwa nzuri. Naamini nyimbo itakuwa kubwa sana, na naamini kwamba kuna watu watapata kitu fulani katika hii nyimbo, na naamini kwamba serikalini wataipenda nyimbo kwa sababu hii nyimbo inatoa ujumbe fulani kuhusu janga la corona. Leo corona imezidi kuwa watu wengi, lakini kupitia hii nyimbo Diamond Platnumz amezidi kupromote kwamba karantini, watu wasitoke nje, mtu akae kwake, afanye mambo yake, aenjoy, acheze game, kama kucheza acheze, kama kuogelea ogelee, lakini akiwa kwake, afate lile agizo la serikali kukaa ndani. Pia kuna wakati Queen Darleen anaonyesha kwamba anapiga nyungu, anajifikiza kwamba dawa za asili kama alivyosema Mheshimiwa Rais tuzitumie, pia zinasaidia katika kuepukana na swala zima la corona. Kwa hiyo Diamond Platnumz nahisi kwamba atapongezwa na serikali kwa kutoa nyimbo hii kuwashauri jamii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, kushauri jamii kwamba juu ya swala zima la kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo shout out kwake Diamond Platnumz na shauri kwa WCB nzima kwa kutuwekea kitu chapo ambacho kinaelimisha jamii kwamba kwa kipindi chapa watu wakae ndani wajiepushe na corona, kwani corona inasambaa ikiwa watu wako zaidi ya watatu au wawili na kuendelea. Kwa hiyo Diamond Platnumz amefanya vizuri katika issue hapa ya karantini, tumpe shout out kwake, tumpe heshima kwake. Naamini nyimbo itakuwa kubwa, naamini watu wengi wataelimika kupitia hii nyimbo, kwa sababu watu wengi hawaamini kitu mpaka wamuone Diamond fulani amefanya. Kwa hiyo akimwona Diamond amefanya, basi na wao wako tayari kuiga. Sasa kupitia hii ngoma watakuwa tayari kuiga. Karantini, kaa nyumbani, enjoy na familia yako na kufanya vitu vingine ambavyo vinahitajika kufanyika nyumbani. Hicho ni kitu karantini. Sasa nataka uniambie msanii gani ambaye ameua ndani ya hii ngoma, unahisi ameflow vizuri? Mimi nakwambia kwamba msanii ambaye ameflow vizuri ni msanii Lava Lava. Lava Lava ameingia vizuri katika upande wa picha yake. Weka comment yako chini hapo, msanii gani ambaye ameua, ameflow vizuri katika nyimbo hii ya karantini. Ukitaka kupata nyimbo hii, nenda katika account official ya Diamond Platnumz YouTube, utaweza kuikuta nyimbo hii na naamini utaenjoy. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kusubscribe, kulike na kucomment.